Bana. Ai, jo HUDDAH. Hey, hiyo HUDDAH ni mali safi jo. Yaani yule ukihang out na yeye yani umpate tu mpige kahug hivi yani moja safi yani. Hug. Nikashika nikafinya ile rasa yake vizuri ni hug nikapiga pa. Ai ai ai. HUDDAH. HUDDAH manze.
Mimi ndo naitwa Moha, sema wetulia. Wetulia, mimi ndo naitwa Moha, sema wetulia. Wetulia, mimi ndo mfalme Moha, sema wetulia. Wetulia, mimi ndo mfalme Moha, sema wetulia. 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 Jina naitwa Moha, nimerudia kukaa na vishindo kama
Mambo vipi, mambo vipi washikaji, hamjambo? Yo, welcome katika my YouTube channel. Yes, my podcast Wetulia Podcast. Kumbuka mimi ni Mfalme Moha Katana na hii ni Wetulia Podcast katika channel yangu ya Mfalme Moha Katana 254. Please subscribe katika channel, share na ma friends wako, share na familia yako, like, umeelewa? Usisahau kucomment pia. Yes. Yes, karibu tena katika Wetulia episode 10. Yes, this is episode 10 or 9. Yeah? This is episode 10, I think. I'll confirm, but I think it's episode 9 or episode 10. Welcome. So tukianzia na zile pande za Facebook. Yes, kuna huyu jamaa anaitwa Koa the Great. Huyu jamaa huwa ni kama blogger lakini anaongelea vitu tofauti tofauti pale katika Facebook. So Koa alikuwa amesema kuhusu kulingana na mziki wa Mombasa ama industry ya mziki Mombasa, akasema kwamba positioning ya wasanii wetu ndo kidogo wana lack, lakini kama mtu Kelechi Africana position yake iko vizuri, Masauti akikaza akitia bidii zaidi atakuwa position za kina Otile Brown, umeelewa? Hizo ndo vitu anaongelea. So mi nikija nikaangalia hapa kwa nika comment pale pia kwa sababu pia unajua wasanii wanajiposition vizuri kiasi, lakini wingi wanahitaji financial support. Na hii financial support inatoka kwa wapi? Either wapate watu washikadau ambao wataingia nao katika mikataba ya kwamba mimi nitakuwa na support hapa na nataka kupata faida yangu iwe hivi, umeelewa? So hapo ndo kidogo wasanii wetu ambao tunawaaminia wanakosa kufanikiwa kimataifa ama kusonga kufika taifa lote la Kenya kujulikana na kuweza kuingiza pesa ama kupata endorsement kama wasanii wengine. Ehe, hiyo ndo alikuwa ameongelea. So nikija Dogo Richi, naona hapa Dogo Richi ana kitu chake kipya anataka kuachia, ambayo ngoma yenyewe inaitwa Nimeachwa, ikiwa amemshirikisha Trio Mio na Masauti. Kama kawa tumeona duo ya Masauti na Dogo Richi kidogo wanafanya kazi nzuri. Wameshikana kwa muda na ngoma wanazotoa zinakuwa na utofauti wa ule Dogo Richi kila siku tunamjua, umeelewa? So ni kama Kaya Records na wanajaribu kumpush Dogo Richi ashike kitaifa vizuri, umeelewa? Na ameona mtu ambaye kidogo anaweza msongeza ni Masauti. So naona hii ni ngoma itakuwa ya tatu kama sikosei. Ya kwanza ilikuwa ni gani? Sijui, sikumbuki ya kwanza waliotoa, lakini nakumbuka ya pili In This Life ilifanya vizuri, ni ngoma kali sana, umeelewa? So Masauti anampush Dogo Richi, umeelewa? Na Dogo Richi naye amebadilika saizi, uimbaji wake si kama ule wa kitambo. Naona Kaya Records wanajaribu kadri ya uwezo wao, jamaa wamsukume ashike kimataifa. Ni vizuri, ni vizuri. Unajua ukipata management inakuwa rahisi kwa wasanii, ukiwa na management inakupush kama mambo ya financial nini nini hayo, management ina chip in, inafanya mambo yake, umeelewa? Dogo Richi, kazi safi, endelea kuwa na moto huo huo, ng'ang'ana. Nimeona juzi hapo umesema Jovial amekuitisha 100,000 ili kufanya naye collab. Inategemea kwa nini amekuitisha, kwa sababu kuna vigezo kutoka vile alivyopambana mpaka hapo. Ndio tunamjua Jovial, unamjua ni msanii wa Mombasa nini, unaona kwamba labda kuna ile chemistry ama kuna ile tusemaje, acha na chemistry, kuna ile auni wetu, umeelewa? Lakini yeye pia saizi ni msanii mkubwa, amejiposition vizuri na management inamwangalia.
So lazima kuna labda kakitu, lazima kakitu katoke kuonesha ile commitment ya kwamba kweli nataka kufanya na wewe na naheshimu kazi yako na naheshimu ukubwa wako. Maana Jovial saizi ni mkubwa, so naamini ule ukubwa wako na uheshimu, so lazima so management ya Kaya Records na ya Jovial waelewane, wafike bei, kitu kifanywe, and I believe itasukuma ranki ya Dogo Richie ifike mahali ambapo itako ni kubwa pia kimataifa. Tukienda nani, Kelich Africana. Kelich ameachilia kitu chake kipya ambao ni audio alitoa kitambo, lakini video ametoa soon ambayo inaitwa Chibebi. My Chibebi tu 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 Chibebi. Ah, hiyo ngoma huwa ni kali, naipenda. Amkeni nimeanza kupendwa tena napendwa sana. Ah, wacha tu wewe. Okay jamaa, twendeni pale YouTube kwa Kelich Africana. Chibebi iko pale, view, comment, share, like, unaelewa? Kwa sababu Kelich ni mtu ambaye anatuwakilisha vizuri, ana uimbaji wake yani amazee amazing, yani uimbaji wake uko tofauti. Mimi namkubali 100%, mia mia Kelich Africana namkubali, na huwa na support sana kazi zake na huwa nazisikiza sana kazi zake. Kuna ngoma nazisikiza ni huwa nasema da da. Mwanzo kuna ngoma moja huwa inanishika sana ya Kelich, nimeisahau. Ai, inaitwaje hii? Inaitwaje hii? Yaga. Yaga yaga, chunga penzi wasilitie dege. Ah, yaga yaga, sijui nini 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 nini. Mbona napenda pale akianza. Akianza inaanzaje? Hii nimesahau hapo hiyo part inaanzaje? Sema sijui. Najua talaka ni tatu lakini hata moja upati kwa sababu nimekuchagua wewe ni wangu wangu tu. Ay ay ay, Kelich mazee. Buda, oh, salute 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 mazee, kazi zako nazipenda sana. Amazing amazing amazing. Alafu usije kusikiza ile za Digo Love. Ay ay ay, hilo ndo lanimaliza kabisa mazee. Big up to Kelich Africana, mashabiki wa Kelich Africana, mashabiki wangu, mashabiki wa kila mtu. Tafadhali nenda ukasubscribe katika channel ya Kelich Africana, ana video yake mpya Chibebi iko pale, nenda ukawatch, like, subscribe and share na mabeshte zako. Comment hapo, tujaze comment hapo. Unaelewa? Yes. Alafu tukienda kimataifa kabisa Afrika, tunaona Yemi Alade alikuwa anaongea, alikuwa anahojiwa katika channel fulani hivi, na nimeona amesema kwamba alipokuwa ameanza kushika vizuri katika industry vizuri, kuna wanaume ama kuna washikadau wakubwa katika mziki wao walikuwa wanataka kulala na yeye. Na hii ni kitu ambao mademu wengi wana struggle sana katika industry. Watu wanawataka kuwapiga maji ndo wawapatie nafasi za kuonekana zaidi, nafasi za kuingia katika awards, nafasi za kushika fame vizuri. Umeelewa? So Yemi Alade amesema watu walimfuata wingi, kila mtu anataka kulala na yeye, lakini akalinda heshima yake na hakukubali. So ndio maana anasema ukiangalia saizi Yemi Alade ni mkubwa ndio, lakini huwa hatajwi sana katika issues nyingi za wasanii wakubwa miongoni Afrika. Kwa sababu gani? Alikataa kulala na baadhi ya watu ambao ndo wana control media, wana control hii music industry in Africa. So ndo maana anasema yeye huwezi muona akitajwa tajwa sana, huwezi muona akipata awards kubwa kubwa ama recognition ile inafaa apewe, kwa sababu ni mkubwa, anafanya vizuri, ako na subscribers wengi YouTube, ngoma zake zinafanya vizuri, lakini hatajwi sana kwa sababu the people who wameshikilia industry aliwanyima ili wampige maji ndo jina lake lisonge. But anasema anafurahia mashabiki zake ni loyal, wanampenda, wana show love, na anashika pesa yake ambayo inamsaidia yeye na familia yake na kuendeleza kazi zake vizuri. So amesema yeye heshima yake ndo muhimu, hawezi kubali kupigwa maji ndo ili jina liweze kusonga na ili kupata awards na kutajwa kwa ukubwa sana Afrika. So huyo ni Yemi Alade. Tukirudi katika Arbantone artist hapa Kenya, Arbantone artist mmoja anaitwa Gody Tennor, ama ni Godi nani? Teno, ya Gody Tennor alikuwa ana hang out na Huddah Monroe. Ai, Huda bana. Ai, jo, Huda. Hey, Hiyo Huddah ni mali safi jo, yani yule ukihang out na yeye yani umpate tu mpige kahagi hivi yani moja safi yani. Ah, ushasikia ile nikupige kamunju deadly. Sasa Huddah ukimpata unampiga kamunju yani ile mazee Huddah yani mazee ningepata hiyo nafasi jo, ningepata hiyo nafasi nikamhug, nikashika nikafinya ile rasa yake vizuri, ni haga nikapiga pa, ai ai ai. Huddah. Huddah manze, Godi Godi Godi, enjoy manze, enjoy. Kuhang out na Huddah manze, una feel aje yani, una feel kitu nyingine yani. Hii story of course nimeiona katika Nairobi Gossip. Iko pale picha ya Huddah na Godi. Godi amemhug Huddah mazee, una feel nice mazee. Huddah ni kitu bana. Achana na Vera, ama achana na Big Bunda zile Obinna anapenda, lakini Huddah mazee yake ni safi, size moja tamu, kiuno ndogo, titi ndogo vizuri. Ai, ai. Huddah. Huddah. Ai. Mazee mimi namkufia Huddah mbaya sana. We, acha tu. Okay, tukisonga mbele ninasema hapo hapo kwa Huddah, Huddah ameregesha, Huddah ame return ama amesemaje? Return, yes, ameregesha shilingi 10,000 za Peter Salasya. Peter Salasya ambao ni MC, ni member of parliament, ameregeshewa 10K yake na Huddah. Alikuwa amemtumania Huddah 10K. Kwa sababu Peter Salasya alikuwa anamtaka Huddah, lakini Huddah akamwambia ai ai ai, hii uongo, hii 10K, a, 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 a. Hii 10K ni kidogo bana, huwezi fika dau bazee. Huddah bana, utafikaje dau kwa Huddah na 10K bana? Hata mimi mwenyewe namuonea mbali. Siwezi fikia bana. 10K ni kidogo. Huddah ana spend bana. Yeah, ukitaka kwenda kwa Huddah lazima uko vizuri, uko vizuri, maziwa inazungumza. Lazima uko na maziwa kisawasawa bana. Ai, we imagine hiyo kiuno ya Huddah maze. Hebu imagine hiyo kiuno ya Huddah vile ilivyo. Check the skin color, skin tone, wanasema skin tone. Mtoto yani ngozi nyororo. Kuna picha zake zile wamepiga na bikini. Ai, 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 wacha nisikitike tu. Ai, najionia huruma kwa sababu sitawahi kumshika. Ai, ai, ai. Acha, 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 acha. Ui, ai, Huddah. So ni hivyo, Huddah aliregesha 10K ya Peter Salasya. Akasema hiyo kuna kitu alisema sikumbuki, but sema hiyo ni pesa, yes, si I don't know, kuna kitu alisema but it's okay. Huddah, mazee Huddah, uko vizuri, uko vizuri. Okay, kuna video nimeona hapa katika Instagram. Hiyo video inaonyesha mama yuko, ama tuseme kwa harusi, bibi harusi na bwana harusi, so wana dance dance, alafu ukatokezea mama fulani hapo akaanza kukanyaga ile dress ya harusi, akaanza kuikanyaga kanyaga kanyaga kanyaga. Sasa yule bibi harusi akipeleka hivi ile gauni yake bado anakanyaga kanyaga, akiregesha huku bado anaikanyaga, akiregesha huku, mpaka kaona huyu vipi, ikabidi amshike akaenda akamweka. Je, ingekuwa ni wewe, hii inaongelea warembo, ingekuwa ni wewe katika harusi yako, umeelewa? Alafu unapata kuna mtu pale sijui ni ex wa bwana harusi ama ana wivu ama alikuwa ni nini, anakuja anakanyaga gauni yako ya white ile na viatu tena amevaa sport shoes, anaikanyaga kanyaga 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 manze. Ingekuwa ni wewe ungefeel aje? Maana kwa nake nimepita kwa comment watu wanasema ui, ningekuwa nimempiga vibare, sitaki kujua anaharibu gauni yangu katika harusi yangu. Watu wengine huwa wako na nini? Ni wivu ama ni nini inamkujia, kama ushetani tu inamkujia, inasema acha nikavuruge pale, acha nikafanye kitu ambacho yani kitu kingine hakieleweki. Kuna nyingine pia niliona dem ameamka akaenda anza kucheza na bwana harusi, hataki kumwachilia, yuko hapo naye, mpaka anasema kwani huyu ni ex wake, sasa nakutache nikaharibu ama nini, sielewi. So nitakuwekea video hapo uangalie, then uta comment uniambie ingekuwa ni wewe mwanamke mwenzako anakufanyia hivyo katika harusi yako ungefanya nini? Kwa hizo nimeziona sana zina happen sana kwa warembo, umeelewa? Mwanamke mwingine anakuja anataka kumshika bwana harusi ile Design kwamba ni mpaka bibi harusi anashindwa kwani huu ni nini. Mwingine ndio huyo ameanza kukanyaga kanyaga gauni ya bibi harusi mpaka na anatolewa, umeelewa? So hiyo nimeona sana, sijua ni wivu ama ni nini inawasumbua, but hivyo ndo inakuwa. Utanipatia maoni yako hapo, alafu mimi kama vipi nitapiga shout out zako. Ile video yangu niliweka, niliona Machampali pale alicomment akasema jamaa hawataki kusupport kufanya watu wakuwe wakubwa kwa sababu wanaona wivu. Kama kweli jamaa, kama ni hivyo tuache wivu, let's support Dogo Richie, ngoma yake mpya ambayo inaitwa Nimeachwa, iko na Trio Mio Masauti. Let's support Kelechi Africana, ngoma yake mpya, video iko pale, twende tukaangalie. Na support wasanii wote, Happy C, Echo, Rojo Mo, naona kuna ngoma alikuwa amefanya na kina Happy C, umeelewa? Twende tuka support, lakini muhimu ni nini? Management. Management yako ndio itakusukuma zaidi ikuweke katika position nzuri. Sawa sawa. Yangu ni hayo. Mimi ni Mfalme Muha Katana na hii ni Wetulia episode 9. Yes, yes, yes. Please subscribe katika channel, share, comment, like. Sawa sawa. Tell your friend, tell your friend to subscribe. Au au Lego Lego Lego. Usisahau nimepiga uzi wa Arsenal the Gunners, uzi safi sona ba mwenyewe. Hata nime hizi zile katika ile collection nilikuwa nimechukua collection ile ambayo juzi nilikuwa nimepiga Manchester United, alafu leo napiga Arsenal. Kuna nyingine na kuna nyingine na kuna nyingine. Mimi sina timu, mimi niko kwa ila timu, umeelewa? So safi, umeelewa? Ama vipi? I'm out.
Mimi ndo naitwa Moha, nasema we tulia.